Heka heka ya leo bwana, jana nilifanikiwa kwenda Kongowe.
Wanakaa Kongowe?
Wanakaa lile tukio lilitokea Vikindu.
Okay.
Ehe, lakini eneo lao la biashara ambako wanafanya biashara yule msichana na yule mvulana ni Kongowe, ambako jana ndo nilienda nikakutana nao na kwenda kuzungumza nao. Na hichi ambacho nakizungumza hapa, pengine mwingine ndo amejiunga na sisi sasa hivi, ni kuna video ambayo imeenea sana kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo inaonekana mwanamke na mwanaume wanapigwa sana
Alikuwa hajui eh.
Mm.
kwa madai kwamba wamefumaniwa na kudhalilishwa pia.
Na kudhalilishwa pia kwa sababu hawana nguo.
Kama yule mwanamke amedhalilika, ambaye alikuwa na nguo ya ndani tu, bora hata yule mwanaume alikuwa na kipenzi, lakini yule mwanamke alikuwa na nguo ya ndani tu.
Mm. Mm.
Walikuwa wanapigwa na wamepigwa sana, kiukweli wamepigwa sana. Ukiangalia ile video wamepigwa kweli. Na haikuishia pale kupigwa jamani, Kipigo kile kiliendelea na walitembezwa njiani wakaendelea kudhalilishwa kwamba mmewaona hawa wahuni hawa, tumewafumania hawa.
Mm.
Na sehemu nyingine walikuwa wanaenda wananunua pombe, wakawa wanamwagia pombe. Na waliwafunga kamba. Yani walifunga, kama ulikuwa unasikia kwenye ile video, tuwafunge kamba, tuwafunge kamba, walifungwa kamba wale.
Baadaye wakawafunga kamba.
Kwenye mikono. Afu akawa wanawatembeza kwa kusema kwamba wamewafumania. Kumbe sasa nimezungumza na yule dada pamoja na yule mvulana mwenyewe.
Mm.
Na yule dada nilivyozungumza naye anasema wale ambao walikuja kuwafanyia vile ni mzazi mwenzie, ni mwanamume ambaye amezaa naye watoto wawili, na wale wengine ni ndugu zake, ni shemeji zake, na yule mwanamke alikuwa anaongea ni wifi yake.
Mm. Mm.
Ehe, yani ni ndugu wa hao baba watoto wake. Na katika kuzungumza naye ameelezea vingi, lakini akisema kwamba walikuwa wameshashindwana, wameshatengana, na yule mwanamke ndo akaanzisha mahusiano mwingine na yule mwanamume ambaye alikutwa naye pale. Sasa tumsikilize huyo dada mwenyewe ambaye ndio siku alikuwa anapigwa akiwa anaelezea hapo maisha yao.
Mwanaume ambaye nimezaa naye kwa sababu hatukuwahi kufunga ndoa, lakini wakati ninaishi naye ni kwamba ni mwanaume ambaye nimepata naye matatizo sana.
Ndio.
Kama kupigwa, alikuwa ananipiga, naondoka nyumbani, tunasuluhishwa, ananipiga. Muda mwingine navumilia, hata majirani walikuwa wanasikia.
Mm.
Kama kuna siku moja kulikuwa beseni lina maji ndani, tukatokea ugomvi ndani.
Mm.
Ulivyotokea ugomvi akaanza kunipiga. Sasa alikuwa anachukua kile kichwa anakiweka kwenye beseni, anakiinua kwenye maji, nikaa napiga kelele, naita wapangaji kwa nje. Alitokea mpangaji, nilivyopata upenyo nilikuwa nimevaa, nilitoka nje na kwa ajili ya kujiokoa, lakini nikawa nimerudi tena ndani nikavaa, ukasuluhishwa ule ugomvi, tukaendelea na maisha. 2017 kuna mwanamke alozaa naye na kwenyewe kulitokea ugomvi mkubwa.
Mm.
Nilienda kushtaki Maturubai, nikamfungulia jalada, lakini familia kama familia wakasema huyu ni mzazi mwenzako, huwezi ukamweka ndani.
Mm.
Kawa ya wawili yakawa yameisha, nkarudi ndani.
Mmezaa watoto wangapi? Mhm.
Na maana kuanzia hapo tangu alivyozaa nje akawa na uhusiano na huyo mwanamke, kwa sababu sio kwamba alizaa tu, bado mahusiano yaliendelea, hakukuwa na ushirikiano tena.
Mm. Mm.
Mnaelewa hakukuwa na ushirikiano tena baina yake na mzazi mwenzie, japo walikuwa wote. Anasema mwezi wa pili ulitokea ugomvi mwingine tena mkubwa.
Mwezi wa pili sasa ikatokea tena ugomvi, akawa amenipiga usiku. Nikamwambia siwezi nikatoka sasa hivi ni usiku, subiri tu ifike asubuhi niweze kukupisha. Akaniambia kwanza hata ukiondoka sasa hivi watoto washakuwa wakubwa. Nikamwambia sawa, haina shida.
Mm.
Akawa amepigia simu, kabla hajatoka nje akarudi, akasema ninaondoka, ila nikirudi nikikuta humu ndani nitakachokufanya utakuja kusimulia. Na mimi kwa sababu alikuwa tushaanza ugomvi kabla na ni mtu ambaye ninamjua ni mpigaji, sikuendelea kukaa, nilitoka nje nikaa nimeondoka, nikaja hapa dukani, kalala dukani.
Mm.
Nimeendelea kukaa dukani. Mwezi wa 4 nikaa nimekuwa na uhusiano na huyu kijana.
Mm.
Mwezi wa 4 baada ya kuwa na uhusiano na huyu kijana, nikaa ninaenda kulala kwake, kwa huyu ambako ni Vikindu, na akawa ameniletea watoto wote wawili hapa dukani.
Mm. Kwa huyo. Mm. Mm.
Akaambia mchague anayetaka kukaa na mimi abaki na mimi, na maana hata muona mama yake, na anayetaka kukaa na mama yake hatoniona mimi, na maana hakutokuwa na huduma yoyote.
Mm.
Wa kiume alitoka nje, wa kike akawa amebaki ndani. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachiwa mtoto wa kike naendelea kukaa naye, lakini kutokana na gharama, kwa sababu tukishuka Vikindu lazima tukodi pikipiki tuingie kwa ndani, ikabidi nije kupanga hapa kwa juu kwa ajili ya mtoto shule, kupunguza ile gharama za nauli, na kwa ajili ya dukani ni karibu.
Mm. Ndio.
Tumekaa kidogo, mwezi wa 6 akasema namtaka mtoto, nitamtuma mtu aje kumchukua.
Mm.
Sasa anaelezea siku ya tukio ilivyokuwa, ambao ndo zile video zilizoenea sasa ambazo wanapigwa. Ilikuwaje siku hiyo?
Siku ya tukio nimefunga hapa, nafungaga kama saa 2:15 mimi. Nimeondoka nyumbani, nimefika nyumbani, nimevua nguo, nimeoga, nimemaliza kuoga. Kawa nimekaa kwenye kiti nacheza game. Na huyu mwenzangu alivyofika akabadilisha nguo, akawa ameweka mto chini, amejilaza, anaangalia season. Mara ghafla tunasikia mlango unagongwa, kuuliza nani, hamna.
Usiku.
Saa 3, mida ya saa 4 kasoro. Kuuliza ni nani, hajajibu. Gonga mara ya pili, lakini ukagongwa kwa nguvu. Baada ya hapo ulipigwa. Sasa sijajua ulipigwa kwa kitu gani. Nilikuwa nimefunga komeo, ukawa umetoka. Yaani hapo ya kuwa kuuliza wala kufanyaje, ndio tukaanza kupigwa. Alikuwa ni wifi yangu, mzazi mwenzangu, tuseme ni familia nzima, watu wanne. Wakaanza kutushambulia sasa, wa ngumi, wa miguu. Huyu mzazi mwenzangu alikuwa na mkwaju, akawa ananipiga na mkwaju, alafu kwa chini kulikuwa na chupa ya soda akaiokota. Nilinyanyuka akamwambia, jamani, unataka kutuua kufa? Yaani ile chupa ya soda sasa ndio iliyoanza kutua hapa. Baada ya kutupiga, mwenzangu alijaribu kukimbia kwa juu kuna singboard, akajaribu kupanda juu aone kama ataweza kujiokoa. Walikimbia wakamfuata wakamshusha. Mimi nilijaribu pia kukimbia ili niweze kutafuta tena nguo nyingine nikavae, bado walinitoa chumbani, wakaendelea kutupiga pale chini. Baada ya hapo wakawa wanatafuta simu yangu, make nilirushia chumbani. Walivyozubaa pale wanatafuta simu, ndio kawa nimevaa blausi pamoja na kitenge. Walivyoipata wakatutoa nje, wakatufunga kamba mkononi ya chuma, wakaanza kutuzungusha mtaani. Kwa juu kuna baa, walifika pale wakawa wamenunua pombe,
Anasema wakamwagiwa zile pombe.
wakatumwagia pombe. Wamemaliza pale wakatuleta mpaka maeneo haya, wanaita njoo muone, si tumeamua kuwazali hapa, ndio na kamba mikononi tumefungwa, na ni lazima tuwazalilishe hao, watahama mji huu.
Maeneo ya hapa mnapofanyia biashara. Jamani.
Tumeletwa, tumepelekwa mpaka kwa huyu wifi yangu sasa. Pale bado tunaendelea, tulivyofika katikati pale tushapigwa sana. Sasa kwenye kichwa nilikuja kupasukia pale kati, hii fimbi na kuja kutua kichwani ni pale katikati, ndo damu zikaanza kutoka, huu uso wote nilikuwa sionekane kabisa. Baada ya hapo tulitolewa pale mpaka nilipokuwa ninaishi naye mzazi mwenzangu. Wakawaita watoto, njoo muone mama yenu.
Jamani.
Watoto wakatoka wakaniona, mdogo akarudi ndani akawa analia. Walivyotutoa hapo wakatupeleka kwa mjumbe. Kufika pale madai sasa ya mzazi mwenzangu akawa anasema sisi tukiri kwamba tumefumaniwa, na baada ya kukiri anataka tuandikishe ili huyu amlipe fidia, alafu na mimi nikubali kwamba hii biashara nimefungua naye tuweze kugawana. Lakini bahati nzuri mjumbe wa huku ambaye ni huyu alikuwa ashawapigia sungusungu simu, wakawa wamefika hapo kwenye eneo la tukio. Hata yeye alifika pale akaambia hamna kuandika kitu chochote nyie, kwa sababu si watumiwa wenu, wachukueni wapeleke polisi.
Wapelekeni polisi.
Na hao wajumbe wakawa wanasema hawa watu wameshawaumiza hivi, kwa nini mnawashurutisha waweze kuandika hapa? Basi walivyoingilia hapo hao wakakataa, sisi hatuwapeleki polisi, nendeni na hao watuhumiwa, kesho nataka nije hapo kwa mjumbe nao nikutane nao niweze kudai vitu vyangu, wapelekeni polisi. Lakini waligoma.
Anasema baadaye ikabidi mjumbe wachukue na wale sungusungu sasa kinguvu, waambiwe wapelekeni kwanza nyumbani kwao kwa sababu muda ulikuwa ushaenda. Hiyo karibu ni saa 8 usiku. Tangu tukio lilitokea imeshafika saa 8, muda wote wakiwa wanapigwa. Kwa hiyo wakarudi nyumbani kwao asubuhi, sasa ndo wakamkia polisi.
Kesho yake asubuhi ndo tumeamkia polisi, tukaandikiwa PF3, tukaenda Zakieni. Tukawa tumerudi tena pale wakatupa RB, tukarudi kwa mjumbe kwanza kumsikiliza. Alivyokuja mjumbe akawa anamuuliza, sasa hapo unaleta kesi gani? Kwa sababu mimi sielewi, au uliwakamata kama watuhumiwa. Nikakwambia wapeleke polisi ukakataa. Kwa nini sasa umekuja kufungua nini hapa? Baadaye wale maaskari wa Kongowe wakawa wamekuja wakamkamata wakaondoka naye. Mimi sikwenda hapo, aliondoka na huyu hapo.
Kwa hiyo bado wanashikiliwa? Bado wako ndani?
Bado wako ndani.
Wote wanne?
Watatu, mmoja hujawahi kufunga ndoa. Tumezaa, Na huko kupigwa kwenyewe hata watoto walikuwa wanashuhudia. Na hapa alotusaidia yani mpaka tunafunguliwa nyaya ni huyu mama.
Ambaye nilikuwa ni mjumbe wetu wa sehemu nyingine. Baada ya kuwa amesikia ile taarifa ya watu, sisi ikabidi sasa amke ule usiku atafute sungusungu ako wapi, akaenda kwa yule mjumbe mwingine ambapo alikuwa anashinikiza yule mtu tuandike nini kubaliana naye kwa amefumania. Kwa sababu hata sababu ya kuvimba mkono ilikuwa ni ile waya kufungwa sana, na huu mkono alikuwa anatumia.
Na wakati unaanza na huyu dada ulikuwa unajua kabisa kama sio mke wa mtu au?
Yeah, wameshindwa naye. Yeye aliniambia kwa ni miezi miwili, kwa sababu ni yani mpaka tunaanzisha mahusiano ni miezi miwili nyuma tayari wameshafanya nini, wameachana. Waliachana mwezi wa pili. Mimi moja kutani kuanza naye mahusiano na naye pamoja mwezi wa 4.
Wewe bwana unamjua, yani mnafahamiana kabla?
Nilikuwa namuona ila sikuwa namjua kama ni mtu wake, ila nilikuja kumfahamu baada ya kuwa sasa mimi ndo baba tena wa watoto wake. Alipokuwa amewakabidhi watoto, mtoto yule mwenzangu akaniambia bwana, mtoto mmoja ni jukumu letu tena kulea. Baba akasema tugawana watoto. Umenielewa? Kwa hiyo ndo akanitambulisha kuwa mzazi huyo ulikuwa unamuona hapa ndo alikuwa mzazi mwenzangu. Yeah.
Nilizungumza na mjumbe pia Husna ambaye ndo aliamshwa akaweza kuwakimbilia na yeye ndo alopambana akamwambia jamani, kwanza wafungueni kamba. Hawa sio, yani sio kwa kuwafanya hivyo binadamu, ni kukiuka haki za msingi za binadamu.
Za binadamu kabisa.
Msikilize mjumbe.
Kwa jina naitwa Lemali Ngumbe, ni mjumbe wa shina namba 4. Saa 5 usiku nasikia simu inaita. Niliposikia simu inaita nikastuka sana. Saizi kuna nini? Nikiangalia namba nakuta ya huyu hapa mdogo wangu ambaye anauza grocery hapo. Namuuliza vipi Manuru umevamiwa? Ananiambia dada njoo haraka. Kuna nini? Mama Brian na dokta wamepitishwa, afu dokta yuko uchi na amepigwa sana na Mama Brian wamepigwa sana. Afu amealeta mpaka pa grocery kuna watu kibao. Wanawaleta wanawaambia hawa mnawajua hawa? Watu wanasema ndio tunawajua, wamefanyeje? Hawa sisi tumewafumania. Wewe Brian, wewe huyu mkeo wakati mshatengana. Ndio nishasema mimi nishafumania na bado adhabu yao bado inaendelea. Kuna kijana mmoja anaitwa Gota akataka kupigana nao ili apate nafasi hawa wafungue kamba waondoke, lakini hakufanikiwa, alikuwa peke yake. Yaani nilitoka bahati nilivaa nguo.
Kwa jinsi mjumbe alikuwa ameshtuliwa. Anasema kitendo hicho kiukweli kimewanyima amani pale mtaani, eh? Majirani cha kuona mweza kufanya.
Kwa kweli kitisho kile hata sisi kilitutishia amani. Kibaya zaidi wifi yake huyu Mama Jovita alikuja mpaka ofisini kwangu. Alipofika pale ananiambia Mama Majidi, nikamwambia hongera kwa kitendo ulichokifanya jana. Na bado nitazidi kumdhalilisha tena, nangojea mchana nimdhalilishe, napita naye njiani. Na nikamwambia kama kweli mwanamke kamkamate sasa hivi pita naye, mimi nipo. Hujamdhalilisha yule, mtudhalilisha sisi wote. Huwezi ukampiga picha mtu na zote ziko nje. Sio vizuri namna ile ulivyofanya. Yule mama akaondoka. Kwa kweli mimi naomba serikali ichukue sheria yake kali na iwe fundisho kwa wanaume wengine. Mwanamke wanavyomuacha, muache moja kwa moja, usiye tena tamaa nayo wakati ushazaa nje. Kibaya zaidi anampiga makofi usoni, wewe unapendeza tu. Tumekutoa kwenu mweusi kama chungu. Makofi ya usoni pa. Mimi nikamuuliza unataka aweje? Kampata mtu ambaye anamtunza, ndugu yako alikuwa hajui kumtunza, ndio maana alikuwa mweusi. Mwache naye sasa hivi ajilie muda wake. Lo, kumbe ilikuwa inawauma. Kwa kweli kitendo kile ametuzalilisha sana. Jana huyu kafunga duka na kacheka, hajacheka toka mpata tatizo hilo. Jana huyu alicheka. Akanambia kumbe dada kuna ndugu. Nimepata ndugu wa hiari, mimi hapa ilikuwa sina ndugu, lakini nashukuru.
Ana watu kama mzee mkuu.
Nimepata ndugu nashukuru. Jana kacheka.
Na baada ya lile tukio, baada ya kwenda polisi, nasikia wenyewe walisamehe yule bwana na yani msichana na yule bwana walisema kwamba bwana, yani basi kwa sababu tushapata matibabu na nini, yani kama vile kwa anataka hiyo issue iishe.
Yaisha tena.
Lakini wananzengo wakasema kwamba haiwezekani, ndio ambao walishikilia bango kusema kwamba lazima sheria ifuate mkondo, yani lazima haki itendeke kwa ambacho amefanyiwa.
Walishasamehe tayari, yule mwanamume alisamehe yule. Alimtia ndani yule mkaka akamwambia basi toa, amtoe. Lakini huyu na huyu kwa kweli tunawashukuru sana. Na mpaka tulivyosikia kwa waziri wa mambo ya ndani tumejua kweli ndio na wana hela ya kunani.
Wanavyosema
Mwanaume anashangaa kamkuta mke wake kavaa shangashi, anasema he, mimi hajawahi kunivalia shangashi, sasa hivi anavaa shangashi, kapata mgoni.
Mzazi mwenzangu ndo alokuwa anasema hivyo, huyu alitakiwa atembee hivi hivi na nguo ya ndani, hakutakiwa kumwachia avae hizi nguo.
na yeye Rashid alivaa, mwanaume wako alivaa.
Alivaa kipenzi tu.
Alivaa kipensi tu, huku juu alikuwa wazi.
Mimi namba nilichukua hadi kanga yangu kumfunika yule kijana.
Sawa.
Tunanyanyaswa, tunanyanyaswa
Wanawake kwa sababu gani?
Wanawake mnanyanyasa.
sana. Katakata mkono anamtakatisha. Anapata
Wake.
kama ukimkataa wenzao utasema utampata lini wewe wa nini?
Nashangaa.
Sitaki, nataka babu haihusu.
Ili mje msikae nyuma. Tumewapenda Clouds kwa huduma yenu nzuri.
Mimi nataka waoane. Umeona eh? Kwa sababu yule animbabaisha, anajuaje wanawake sasa hivi wengi atakuwa hapati chochote. Kumbe riziki yake ipo, kajipatia na yeye. Waoane tu.
Waoane.
Mtu kijijini, mtu kijijini kwio.
Habari ndio hiyo.
Waoane tu.
Wachie waje sasa wamalizie wao.
Kwa kweli waoane.
Wache waoane. Kasema Shegi.
Wakioana itakuwa vizuri zaidi.
Wache wawane.
Ila kiukweli wameumia, wamepigwa, wamedhalilika kiukweli sana.
Yeye huyu kasema kwamba haina haja hiyo waiache tu, lakini sheria kufuata mkondo wake lazima, kwa sababu sheria inapofuata mkondo inafundisha wengine pia, lakini vile vile inasaidia huyu kutorudia, kwa sababu nasikia maneno anayosema, yani na bado watazalilika mpaka. Kwa hiyo huenda angerudi tena, wangerudi tena, wangerudi tena, wangekuwa wanaishi kabisa, wangekuwa wanaishi bila amani, hawana raha.
Wifi huyu alikuwa anasema hivi. Wangekuwa wanawanyima raha.
Ndo hayo sasa tunataka tuyajadili sasa kwa kina. Umeelewa mpaka pale? Sawa, kwenye hili liko wazi kwa sababu ndo hivyo, labda yeye hakuwa na cheti cha ndoa, sasa wewe unakuja kufanyia mkeo yule au hivyo. Umeelewa
Ndio hivyo,
Kisa
mpaka pale?
na walishashindwana.
umezaa naye
Ehe, kisa umezaa naye na mshashindwana mpaka mmegawana watoto. Mpaka watu wanagawana watoto.
Kabisa. Na
bado hapo.
Alafu kesho ina maana kwamba wewe mimi nakuacha. Yaani mimi sitaki na wengine wasipate.
sasa ndo nini?
Ndio anachokifanya huyo.
Ndo anavyofanya wanaume wengi.
Mimi
Yaani sio
Maana hataki
nimekuwa.
anachokifanya wanaume wengi, ndo staili zao.
kumuona akiwa na furaha. Na ndio kawaida wanaume, yani kumuona ex wako ana furaha, wewe nafsi yako inakuuma.
Sasa kwa nini?
Wakati huo unatakiwa ujitafutie furaha yao.
Kabisa.
Mimi kwanza niwapongeze wananchi wa huko. Mjumbe huyu anaingia kwenye kumbukumbu ya wananchi wale wa Kinondoni, unakumbuka wale ambao wana umoja kuhakikisha kuwa haki inapatikana. Mimi niwashukuru.
Wananchi wa Kongo eh?
Ila hili liwe funzo kwa sisi wanaume. Yani when it is over, wazungu wanasema when it's over, let it go.
Iwe over kabisa.
Yani muache move on na maisha yake, tafuta furaha yake.
Iishe.
Na Mungu kampa bahati, wameachana mwezi wa pili, wa nne kapata mtu.
Unaona sasa Mungu akitaka
Kapata mwenzi eh?
Watu na bahati zao.
kuonyesha.
Na wapo tangu mwezi wa 4 mpaka huu mwezi wa 8 sasa.
Ndio kuja kunani kupata huo.
Na mapenzi ni mapya mapya.
Umeona eh? Na ukitaka kuwaona vizuri uone walivyoumia, we baadaye tukipata nafasi ingia katika YouTube channel yangu ya Gehabibu utawaona, na wakati tunazungumza nao na majirani ambao wanasema sasa bora waoane kuwe na amani. Labda pengine wakishafunga ndoa wanaishi kwa amani.
Wanaweza jamaa anaweza akanyosha mikono.
Lakini hivi tunavyozungumza wale wanashikiliwa na jeshi la polisi
Wako ndani. Na yeye
Na wifi mtu pia.
na wifi wanashikiliwa.
Sawa sawa.
nimwambie hii tayari ni kesi ya jamhuri.
Habari ndio hiyo.
Wao watakuwa kama mashahidi.
Jinai, yani wale walikuwa wanataka sio kuwaua wale.
Jidai.
Yani jinai iko live maana kuna video.
Habari ndio hiyo.
Yeah, na wifi yuko ndani. Ah, okay.
Mawifi jamani.
Wifi kasoro mmoja ndio, lakini yuko wako ndani wote, ndugu wako ndani.
Hajapatikana au mmoja hajashiriki.
Mmoja ndo hajapatikana. Watatu wanapatikana kati ya mume, wifi na mkaka mwingine.
Anatafutwa.
Asante na huyo mkaka kujiingiza
Au wote ndugu moja.
Na huyo
jamani.
Ndugu wote.
wanne huyo.
Kiranga.
Kwenye kesi kama hizo, ushasikia tangazo wanatafutwa? Ah, kama ndio anazomozi ndani ndani.
Huyo anapatikana huyo.
Lakini jamhuri ina mkono mrefu baba.
Mkono wa serikali mrefu Jose.
Yeah.
Mkono wa serikali mrefu nisikuficha,
Anapatikana.
Ndio.
Ndio hicho
utaonekana tu.
Onekana.
anachokimaanisha Jose Mara.
Eh.
Naomba nisome maoni ya Moses 255 ameandika kwenye kwa wanafamilia, anasema ina maana huyo mzazi mwenzake haoni kama huyo dada na watoto na watakuwa, kwani alifikiri akimwacha mwenzake ahangaike hata hela ya sabuni. Anasema ameumia sana. Hasa mtu una mtoto naye, watoto wawili, unamdhalilisha kwenye mitandao. Kesho hawa watoto
Kwanza kawapeleka, yani kamchukua huyu dada anasema amechukua na mwanaume amepeleka mpaka kwa watoto wake, watoto wameamshwa. Njoeni mumuone mama yenu. Hukumsikia anaposema alio.
hivyo hivyo.
Njoeni muone mama yenu.
Wameonyesha mmoja akaingia ndani kalia.
Mmoja kaingia ndani akaenda kulia mdogo.
Habari.